Mudhuri, mimi sasa wacha nikwambie.
Ha? Niambie mzuri.
Unajua mtu akimeza mate, matako huwa inajifunga. Akimaliza kutema inajifungua.
Santaka, hiyo experience ulipata wapi?
Venye tu na nilikuulizanga, matako inatoanga wapi nguvu ya kukata mafi na inanga kisu?
That is mysterious.
Mysterious Mudhuri.
That is mysterious.
Very. Mudhuri, sasa kitu kingine mimi nakuanga genius.
It was at this moment that he knew.
Unaona ile meli inaitwa Titanic ikijengwa?
Titanic.
Nilikuwa hapo. Titanic ikijengwa nilikuwa hapo. Nikaambia watu acheni kujenga hii kitu hivi. Itaanguka. Nikaambia itaanguka. Wale watu wote walikuwa wanafanya kazi hapo, macontractor, maengineer, nikawaambia mmekataa kunisikia. Sina mengi, ni hayo tu. Mudhuri, niliona hiyo kazi ya watu nikasema Kazi ilianguka. Mudhuri, ilianguka mpaka DJ Afro akaniambia wewe toka kwa sinema. Toka kwa sinema.
Ulikuwa na watch movie. Sasa unaenda kuharibia watu wakiona ku watch movie unaenda kuharibia nini?
Si nilikuwa na watch movie. Sasa mbona nisiwaambie itaanguka na tukikufa sisi wote?
Santaka bwana uma haka bwana. Hii story uma hapo bwana.
Wacha niume. Mudhuri.
It's very unfortunate kwa sababu sasa hakuna vile unaweza enda ukiharibiaga watu.
Kabisa. Lakini mbona niwaambie itaanguka na wakatae kuanguka na walinifukuza?
Lakini hata mbona walikataa kukusia?
Walinifukuza kwa sinema na ikaanguka. Mudhuri, mbona wachezaji wa mboro kama Cristiano Ronaldo na Messi wanatoanga jasho wakicheza mpira kwa uwanja na wako na fans?
By the way, mbona wasikie njoto?
Kwanza wako na fans hata wengine wa China. Hawafai kusikia joto.
Hata ndio nilikuwa nasema msesasi wa mboro wakati anasesa ende ingise nguru wanakosa kula, wale hawalalamikangi, lakini wakiingiza kwa hii ngoro ingine wanalalamika.
Hawalalamikangi. Wanalalamika kwa nini? Wanalalamika kwa nini?
Kwa sababu sijui akiingiza hapa ni sawa, akienda kuingiza pale anaambiwa si hapo, si hapo.
Si hapo. Si mzuri sana. Inafaa ikiingia huko ama huku wote wanafurahi.
Yote iko sawa.
Wote wanafurahi Mudhuri.
Yote iko sawa bwana.
Pole mkuru.
Ndivyo ndio katasuka.
Mudhuri. Ukiwa na kiu ya bangi, kuvuta bangi. Na ule mtu anakuuzianga bangi umemkosa kabisa. Ukiingia ile mbezi wanapakanga makucha huku kwa vidole inaitwa pedicure. Unaweza pata pendi hapo ndani na akuuzie bangi.
E dey smoke igbo.
Hiyo akili yako Santaka. Wasana nayo. Hiyo akili yako usiitoka nayo mahali ama ufungue kichwa ipigwe na baridi. Juu hata ndio nilikuwa nasindwa. Hawa watu wanaitangwa vegetarian. Wakikosanga wanakuanga na mbivu ama wanakuanga na vegetables.
Ah, kamo hapa mara tomba by the way. Jua wakurangi nyama.
Sio lazima wakuwe na vegetables.
Now, part time say make I dey hard work. That's why I see where I dey now.
Na wanakuanga na vegetables ndio wamesea hiyo story.
Mimi naonanga
Unaona pale kuna temples ndio wamesea hiyo story ndio kunakuwa na
Ama wanasemanga mimi niko na njaba na ule jamaa. Kwa sababu njaba pia ni vegetable.
Labda waseme hivyo, labda waseme hivyo. Labda waseme hivyo.
Labda waseme hivyo.
Yeah. I get that. I get that. I get that. Because it is you can't say. You can't say.
You can't say.
You can't say. Sasa hata ndio mimi naulizana. Hii serikali ikituangalia hivi, mimi sijui mbona inakaanga hivi ni kama
Hapo kwa kujiangalia ndio unashindwa. Wakati mtu anajiangalianga kwa kioo, hiyo kioo inatoanga sura zetu wapi?
Na haina macho.
Na ina macho.
Na haina kamera.
Na ina kamera.
Lakini unajua nimekuja kuangalia, hakuna siku utawahi enda kwa duka useme ati umeenda kununua kioo mpya. Hakunanga kioo mpya.
Hey, y'all, come look at this.
Inakuanga imetumiwa na watu wengi sana hapo.
Kwa nini?
Hata mwenyewe lazima ajiangalie ndio aone kama iko sawa. Hakunanga kioo mpya.
By the way, that is the only product that I get sold after being used.
Unange hata risasi inafanyanga kazi after imekuwa fired.
After imekuwa fired. That is very fantastic.
Unaona hizi zile tosi za zamani kama hii yako sasa, kuna zile zilikuanga na kitu karendi hapa.
Mzuri mimi.
Yeah?
Katika kurekodi watu.
Kale kalikuanga kanatumiwa sana na Wahindi. Hizo ni tosi za Wahindi.
Mbona katumiwa na Wahindi?
Si ndio ukificha unaona hata msichana Muhindi. Unajua wananga nini kubwa? Wananga mbamba mkubwa.
Saindongi.
Wananga nini kubwa. So ukifinya hao kambaton, saindongi inatokeanga. Hujaijua purpose.
Oh, na ulinjuliwa maneno wapi mzuri?
Hiyo si unatembea sana, sisi unajua ndio tulikuwa tunapatia kina ndani ndio. So unatembea sana unaona mambo mambo hapa na pale.
Mzuri mimi umenisangaza.
Sandraka.
Umenisangaza.
Nzuanga mambo, nzuanga mambo.
Umenisangaza sana mzuri.
Mambo ni mingi sana.
Umeona? Umeona?
May God not allow them make them kill you.
Kama unjaona. Kwani nilikwambia saa ingine unafungua macho ya njaba na macho ya vitu ambazo zinapita.
Wait a minute.
You can see it, eh?
Wait a minute, Sandraka.
Think say they wise.
Wait a minute.
Oh my God.
Yeah. Ona pale akifika kona.
Ngoja kidogo.
No, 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 no.
You can see it, my friend. You can see it.
Hii ni ile Menja alikuwa anasema iko na dimples.
Mudhuri, wacha nikwambie kitu nimekuja kuona. Mwanaume hafai kupitisha soti tatu. Hafai kupitisha soti tatu. Soti ya kwanza inakuwa ya kinyasa. Ya pili inakuwa ya boxer ama ya material ama ya kaki. Soti ya tatu inakuwa ni ya ndani ama kidharafaya.
Oh, unajua ulikuwa umenishtua bwana, nilikuwa nadhani kila mwanaume ni disabled kama wewe.
Hapana.
I thought so. I thought so.
No.
I thought so bwana.
Ni hiyo kitu umenikumbusha. Mudhuri, kuna msasi ambaye anapiga magoti aombee kijana wake akuwe huku Nairobi. Oh Mungu Baba, saidia kijana wangu huko Nairobi mlinde. Lakini kijana wake huku Nairobi anakunja wasichana wa wenyewe kama tent. Huko Roysambu na huko Kasarani.
Ni kweli. Na unaweza sindwa maybe unaona ni kama wasichana wakutaki. Kumbe ni maombi ya mzazi nyumbani anakuombea
Ni maombi ya mzazi.
usisumbuliwe na wasichana na nini huku.
What are you trying to say?
Hiyo.
Unajua sometimes Sandraka unaendanga unapata marafiki. Uko na mtu yako hapo. Anasikia marafiki zako wanakuita, hey, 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 maraya, ni anje, unajua vile marafiki wanaitananga. Alafu sasa mtu yako anadhani ni jokes. Akumbe
Oh, kwa hivyo ni malaya kweli.
ni ukweli. Lakini tulisema tukiambiana hivyo mtu unasunga sana mtu yako asikuwe hapo.
Na nini? Mudhuri, umegundua kabla ulale ndio upate usingizi. Kabla ulale lazima ujifanye umelala, ndio kulala ikuje, ndio uone umelala, ndio mwishowe ujipate umelala.
Allah. Allah.
Kwanza piga story na mtu ambaye akili yake iko Amerika.
Allah.
Mimi niko Amerika, wewe uko Amerika. Hatuwezi patana Sandraka, we can't.
Sasa mbona utupe njaba chini?
We can't. Wewe njua vile utafanya bana. Ita mtu mwingine mpiga naye story.
Mkoro, kaa chini bwana. Kaa chini.
Hapana bana.
Kaa chini bwana.
Ama umeona matako, you are starting to you are thinking shit.
No, I'm not thinking shit, Mudhuri.
You are thinking shit bwana.
Wewe unjaiona wakati unaendanga kulala, lazima ujifanye umelala, ndio kulala ione unajifanya umelala, ndio ikikuja ikupate umelala, mwishowe ulale.
Medha unajua hata ndio nimekuja kugundua mtu anajuanga amelala after ameamka. Ndio unajuanga ulikuwa umelala.
Alafu unakuta mtu asubuhi anakuambia ulilala aje? Ni kama haukuwa umefunga macho.
By the way.
Ati ulilala aje? Mimi sijui nilikuwa nimefunga macho.
Kana kausa bwana.
Hapana, ikauzangi Mudhuri.
Unasikia hii pande ni kama kuna mawe.
Hapana Mudhuri, wewe ndio ulikula mapera alafu ukakula na ile mawe. Ndio ikakauza nini? Mudhuri, wacha nikwambie, najua time is money. Utasikia mwanaume akisema time is money.
Hiyo nao ni ukweli.
Lakini sasa kusema ni ukweli. Mudhuri, unasikia mwanaume akisema time is money kama wewe. Unaweza enda uingie pale Kayanti ya Kiambu Road ama Ngong Road ama Mombasa Road, ununue Range Rover ya 2022 na saa 10 ama saa 6 ya usiku.
Si unaenda unamwambia niko na saa 13 hapa, nataka kununua kagari. Ama niko na saa 18.
Come on. Ngamura. Kitu unaweza nunua naye Mudhuri, na kitu watu hawajui ni ati unajua saa hii mbolingo na ngai moja inatoka milioni 5. Testako moja inatoka milioni 5. Uko na mbili. Siongei zaidi ya hapo. Niko na mbili. Siongei zaidi ya hapo.
Na sitaki kuambia ile kitu utafanya na pesa yako, lakini ni vizuri kujirudishia shukrani.
Ni vizuri kunijirudishia shukrani.
Nani huyu ananunuaga hizo vitu?
Mudhuri, ndio sasa ndio tunataka kuambia watu wajitafutie peke yao, lakini wajue mbolingo na ngai moja.
Lakini mimi najua mmoja.
Mgani huyo?
Ananunuaga kidneys, ananunua masikio, ananunua mapua hivyo, ananunua meno.
Hebu muulize kama anaweza nunua kichwa
Yenye iko na akili ama yako.
yoyote tu. Hata ikiwa ni ile ingine.
Kichwa gani?
Tunajua hii kichwa inatafuta pesa. Hii kichwa inamaliza pesa. Anjui, anjui, anjui pia specify ni kichwa gani atanunua.
Lakini sasa nitamuuliza. Sasa nitamuuliza ila we nasikia kuangusha mbolingo. Sasa niende ni.